Madeni mengi yakiendelea kulisakama taifa la Kenya.
I arise before this distinguished assembly of the democratically elected representatives of the people of Kenya.
Rais William Ruto amesema kuwa wameweka mikakati ya kulipa deni la bilioni 500 la Eurobond mwezi wa Disemba. Mikakati ambayo rais anasema kuwa imefanya taifa la Kenya kuwa na ushirikiano mwema na Benki Kuu la Dunia na mashirika mengine ulimwenguni.
Our efforts to stabilize the situation have yielded such progress that next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year.
Ijapokuwa mikakati hii ambayo rais anasema wameweka imekuwa mizito, hasa suala la utozaji mwingi wa ushuru, rais amebaini mikakati ile ilifaa hata kama haitakuwa rahisi.
The new direction may not be easy, but it is ethical, responsible, prudent, and most importantly, necessary. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating.
Na kutokana na ruzuku nyingi iliyokuwa ikitolewa na serikali ya awali, rais amesema muondoko huu ndio ambao umesababisha taifa la Kenya kuingia kwenye shimo la madeni mengi.
The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt.
Lakini je, rais ametenda?
This is why the hard work we have done is already showing the promise of abundant fruit.
Zablon Macharia, Undugu TV.